Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Septemba 21 ni siku ambayo sanamu hili lilidondoshwa na watu ambao hawakufahamika. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao akatangaza msako mkali kwa wale ambao walihusika na kulidondosha sanamu hili ambalo lina historia kipekee katika viwanja hivi. Na sasa tunavyozungumza, manispaa ya Tabora ambao ndio wahusika wakuu wa kusimamia mnara huu wamehakikisha kwamba mnara huu unajengwa tena na sanamu la Nyerere linaonekana kama lilivyo. Kutoka hapa lilipo sanamu la Mwalimu Nyerere manispaa ya Tabora, mimi ni Johnson James, endelea kufuatilia Mwananchi Digital.
Kwa majina naitwa Lasimunde Kasembo. Mimi ni fundi wa kutengeneza sanamu za aina mbalimbali. Na finyanga, lakini pia nachonga kwa kutumia miti. Pale tumetumia material ambazo kutokana na mtengenezaji wa kwanza alitengeneza sanamu lile, aliboresha kuona sisi tumetumia material yale yale ambayo alitumia yeye kuhakikisha tunafanya kitu kilicho bora kama jinsi alivyokuwa ametarajia yule mtengenezaji wa kwanza. Pale tumetumia, kuna material inaitwa Super Joshi, lakini tumetumia nondo pia ndani mle, lakini kuna vumbi la mawe na kuna vumbi la chuma pia tumechanganya ndani yake. Ile rangi tumetumia ni rangi ambazo zinatumika, tunaita kuna rangi za dawa ambazo zinaitwa 2K, ndio ambazo tumezitumia hapa, ambazo huwa kuna mchanganyiko wa madawa aina mbalimbali yanachanganywa ili kuifanya ile rangi ing'ae na kudumu kwa muda mrefu zaidi. Ugumu ni mkubwa sana kwa sababu kitu kimetengenezwa kwa muundo mwingine, lakini kinapokuwa kimeharibiwa ina maana unatakiwa ukirudisha katika muundo ule ule kilichokuwa tangu awali. Kwa hiyo ugumu ni mkubwa sana kutokana na kazi yenyewe jinsi ilivyokuwa.
Ni vitu gani ambavyo mmefanyia repair kwenye ile sanamu?
Sanamu ile pale sehemu nyingi nilizofanya, kwa sababu ilivunjika vipande vitatu, vipande vinne. Miguu ilikuwa imekatika, lakini kiuno nani kuanzia goti mpaka kiuno pia palikuwa pamekatika, lakini kuanzia kiuno mpaka shingo pia ilikuwa imekatika na shingo pia haikuwepo. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kurekebisha shingo ile, nikarekebisha eneo la kiuno, eneo la goti, basi na kutengeneza ile fimbo iliyokuwa imetolewa kabisa.
Kwa ile fimbo ina uhalisia kiasi gani na Mwalimu Nyerere?
Ile fimbo kutokana na jinsi picha ya halisi, kwa sababu mimi nimetengeneza kutokana na picha ya awali. Kwa ile picha ya awali nilitumia picha ya awali kuangalia jinsi ilivyokuwa imekaa fimbo ile na ilivyokuwa imetengenezwa, na mimi nikatengeneza kama jinsi ilivyokuwa vile vile.
Pale utakuwa wa namna gani?
Uimara ni mkubwa, ni kama matarajio ya mtu aliyetengeneza awali. Uimara uko vile vile, kwa sababu mtu wa awali alitarajia idumu na kudumu na kudumu. Lakini sasa na sisi kwa sababu tumetumia matilio aina ile ile aliyotumia yeye, kwa hiyo ina maana itaendelea kudumu na kudumu na kudumu.
Tumeona mwanzo kama ilikuwa limeegeshwa. Sasa hivi mmelitengenezaje kuhakikisha kwamba hata likiguswa juu kule lisiweze kudondoka?
Pale juu kuna sehemu ambazo zilikuwa zimetobolewa kwa ajili ya kufunga bolti ili hata kama mtu akija akipanda akisukuma lisidondoke, lakini watu wa awali hawakuzingatia hilo. Walitenga tu kama kutenga. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa mtu yeyote kwenda kulisukuma na kudondoka. Kwa sasa sisi tumeboresha zaidi kwa sababu pale juu badala ya kuacha kama jinsi ilivyokuwa mwanzo, tumemwaga zege mzunguko mzima ili kulivise na kulishika lisiweze kutikisika kwenda sehemu yoyote. Sanamu nimetengeneza sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania. Nafikiri Kigoma nimetengeneza, kuna sanamu pale kuna samaki aina ya mgebuka nilitengeneza sanamu yake iko pale eneo la Mwanga Kigoma. Lakini pia Singida nimetengeneza sanamu ya alizeti. Lakini katika watu binafsi ndio hiyo ndio hata ielezeke kwa sababu nimetengeneza sehemu mbalimbali nyingi sana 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 sana.
Hii kazi ulisomea au ni sanaa yako binafsi?
Hii ni mchanganyiko, mambo yote yanaendelea yako ndani yake. Kuna kusomea kidogo, lakini zaidi ni uhalisia wa maisha yangu tu. Yes.
Kwa mfano kama ile sanamu la Mwalimu Nyerere pale, ili likamilike, ukiambiwa utengeneze inakuwa inaweza kugharimu kama kiasi gani kwa lile pale lilivyo la Tabora?
Yeah. Ile sanamu mpaka likamilike inategemea sasa, kama nilivyotangulia kukueleza hapo awali kwamba gharama za, yani mwajiri wangu ambaye ataniajiri kwa ajili ya kufanya kazi ile anayohitaji yeye, kuna option mbili, anachagua yeye sasa. Anataka gharama ya juu, anataka gharama ya kawaida, au anataka iwe ya kawaida kabisa. Yote vinafanyika, yes. Kwa hiyo swala la gharama huwa linatokana kati ya mwajiri na mwajiriwa kwenye makubaliano kutokana na nini kinatakiwa kifanyike pale.
Pengine kwa material ambayo yametumika pale, pengine gharama ngapi?
Kwa gharama ya juu.
Kwa matilio yaliyotumika pale sio chini hata milioni 50, 60 mpaka 100 inaweza ikafika. Kwa sababu matilio yaliyotumika pale ni matilio ghali sana.